Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kwamba kuna dawati la dharura ambalo limeanzishwa katika idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo ili kuondoa dhiki wakati wa kutafuta hati za kusafiria.
Na Kindiki alizungumza baada ya kuzuru makao hayo ya idara ya huduma za uhamiaji ili kutathmini utendakazi wake.
Waziri alisema kwamba juhudi zote zitatumika ili kuondoa mrundiko wa pasipoti ndani ya siku 14.
Mwanahabari Rose Ongoe anaarifu.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amerejea jumba la Nyayo asubuhi ya leo katika ziara nyingine ya ghafla. Ni mara ya pili kwa waziri huyo kufanya ziara ya kushtukizia wiki hii baada ya kuhakikisha kuwa atashughulikia hali ya ukonokono na madai ya ulaji rushwa kwa watoaji huduma katika afisi za uhamiaji. Waziri huyo aliripoti kwamba baada ya kufuatilia shughuli katika idara hiyo kwa siku ya pili, matokeo ya kuridhisha yamerekodiwa.
Our officers have implemented the directives we gave yesterday that no member of the public is supposed to stay within this facility if they have no business with the functions being offered here.
Kindiki amesema dawati la dharura kwa walio na mahitaji maalum limeanzishwa.
Kenyans who can show that they have a job contract and that job contract has a reporting date, we will put them where we have put students who are reporting to colleges abroad and where we have put patients who are going for medical treatment.
Zaidi ya hayo, alisisitiza msimamo wake kuhusu vita dhidi ya ufisadi katika afisi za Nyayo.
Kuna wale bado wanafikiria hii ni sarakasi tu, ni mambo kidogo kidogo ya PR, hii kitu itaisha, tutarudi ile maisha tumezoea. Mimi nataka kuapa mbele yenu na mbele ya Wakenya, hakuna mtu atachukua hongo hapa tena. It is over. The few members of staff, the few officers who may be tempted to try and roll back what we have started here, we will make sure that they don't succeed.
Waziri alisema mageuzi yanayoendelea ya kisera na utendaji yataenezwa katika afisi zote za uhamiaji nchini ili kurahisisha utoaji huduma kwa ufanisi. Mrundiko wa pasipoti umekuwepo kwa miezi kadhaa.
We are producing about 1,700 day, 1,700 nights. And the reason why the production cannot change is because we have two equipment. So the factors are standard. So until when we get the additional printers, we expect the pace to remain the same. 14 days from now, the backlog will be over. And going forward, we start now implementing the 7-day policy.